Mape nikasikia mpige risasi na watu nyuma, ati angalia nyuma.
Okay.
Kuangalia nyuma ni makarao wa Huruma. Jamaa ameshavuruta trigger, nataka kunipiga risasi mimi ni mwi.
Hey.
Na mimi vile waliniambia angalia nyuma, na nikaangalia na nikabeba mikono juu, nikaanza kurudi kama nimebeba mikono juu, beba mikono juu. Jamaa kaniuliza ulikuwa unatoroka nini? Nikasema hakuna mahali naenda. Sasa kuna karao mwingine anaitwa Huria, kaingia mbio, kaanza kutupiga hapo viboko bana, piga manyaunyo manyaunyo na bunduki ametugonga. Mimi sisi tuko nitu watu wenye wanapiga nduru wapige, wewe ni kuvumilia tu. Piga kamaliza. Asubuhi OCS ameingia na kitabu na mshipi bwana, naanza kusoma register, somwa, sema jina, naamuka mbio, akiita tu jina moja tu kama ni Samuel Achembe, sema yes sir. Kumbe amuka kitambo tena, kimaliza tena upiga magoti vile mmepiga hizo magoti. Mlikuwa tu mnapiga tu magoti hivyo. Ukiitwa una hii jina yako ukisikia tu hata kama uko umeamuka. Umesimama unasema yes sir. Anajua akisiita naita mara mbili bwana, viboko zenye utakula hapo ndani hautaamini. Kila mtu chini, kila mtu chini, kila mtu chini, kila mtu chini. Yaani maskari wakamkunji. Sasa hao nani wakamkunji? Si wa Central. Bwana, watu tumeanza kuvurugwa hapo. Na uzuri unasikia mtu anakuwa anaanza kung'ang'ania mabunduki pale. Huyu anasema nataka kuchukua hii, huyu nataka kuchukua hii, huyu nataka kuchukua hii. Nachukua. Kifika saa 10 na saa 10 hivi na mbili hivi, kitu saa 10 na chai imeletwa na tosi mbili. Mimi hakuna kitu nimekula, nimekataa. Nimepatiwa maandika, nimesukumwa ndani. Kusukumwa ndani, kuna wale wenye wako kwa cell. Ndio hao wameshaniangukia, nafikia niko na pesa. Wanataka wanikia wana, Atlant Cruiser inakuja. Alinifanya wanataka kunifanyia sasa transfer niende niletwe hapa Soweto. Na wafungwa wengine akaniambia, bwana usijaribu hata kidogo. Hawa watu unaweza fanya hivyo na wakupeleke kwa ile mtu inakuanga pale Dandora na wakupiga marisasi wakuue na wakuacha hapo. Na kwa wale wenye wanasema ni jaba, sijui unajua mtu hajaipatikana kwa hiyo situation. Kitu ya kwanza.
Yeah, ni kweli.
Unajua kama mtu amepatikana kwa hiyo situation, ukimuita akuelezee story yake vile alikuwa huko na vile alini, anaweza kuambia. Lakini ukisikia ule mtu mwenye anasema labda hajaipitia hiyo situation. Unajua ule mtu mwenye amepitia hiyo situation anasikia, anajua vile, anajua mwenyewe vizuri. Na tena na ile familia yake yenye mwenyewe yenye yani tuseme wale watu wenye walikuwa wanamuona. Juu sasa mimi nikiambia hao wenye wanasema ni story ya jaba, watu kama hawa lazima labda sidhani kama wameshaipatikana kwa situation kama hiyo. Most of them. So unasikia mtu anaweza kuja akwambie ati maneno ya jaba sijui nini. So unaonanga most hata mimi naangalianga hizi clip vile watu wanasema maisha yao vile wametoka sijui nini. Unapata mtu anasema niliachwa na watoto, mwanamke anasema mzee alikufa kwa nini, alikuwa anafanya hivi. Baada ya mtu acomment kitu ya kupatia yule mtu moyo anamtusi. So watu kama hawa ni wale wenye nasemanga wajaipatikana na shida fulani. Unaona? Wale wako tu ni ile tu wale wenye wamengoja kuingia na kucomment kitu yenye haiko. At least hata wakicomment yenye iko, lakini ni uzuri ile siku ataona mtu, yani ile siku atapata, hata kama ni mtoto wake ataingia pale, na mimi simuombea aingie pale juu ujujuangi.
Yeah, sure.
Ile siku yenye atajua atakuja kusema kumbe hii kitu inakuanga hii. Ndio ndio naweza sema.
Aya, at least wameelewa wenye walikuwa wanasema story ya Jaba and everything, at least wameelewa what is going on. So nataka at least unakumbuka mahali uliachia story, unaweza tuendeleshea sasa kutoka hapo.
Sasa mimi mahali hapo mimi nilikuwa nimefika ni yale penye nilikuwa nimesema. Unajua mtu mwenye ameingizwa Illuminati bila kujua. Either mimi nani naweza sema ule unaingizwanga but agent wako ni mtu fulani. So tuseme example kama huyu, like tuseme kama huyu landlord ni kama alikuwa agent wa. Unaona? So mimi nikipata pesa, yeye mwenyewe ndiye anajua, zikipotea anajua tu siku yenye zimepotea. Umeona?
Okay, after nilienda through my comment section na swali yenye watu wengi wanataka nikuulize ni kwamba I thought ukiingia Illuminati ama mtu akiwa Illuminati, that means huyu mtu anafaa kuwa ametajirika, ako na pesa, magari. How comes landlord wako alikuwa na maisha yake ilikuwaje?
Bas, sasa hapo wache nikwambie hivi. Kwa hiyo ndio watu walikuwa wanataka kujua. Na mimi tena hapo nataka kuambia watu hivi. In case mtu amekuingiza huko, juu mimi ni mtu kama tuseme example sasa hii, yani wache nilete hao watu ndio wakuje wajue. Kuna watoto wanasoma wenye wako maboarding. Na unaweza pata mtoto ameingia kwa hiyo Illuminati but yeye atajiriki, mwenye anatajirika ni mtu mwingine.
Juu tuseme wametoka kama shule wote wawili na kuna mtoto mmoja alimpeleka wapi? Alimpeleka kwa hiyo kanisa ama alimpatia kitu. Unaona ule zinamsumbua, lakini mwenye anatajirika ni mtu mwingine. Sasa hiyo vitu kujitoa inabidi sasa wewe mwenyewe ndio unafaa sasa tuseme juu zimekusumbua. Mimi yani tuseme zimekusumbua. So hao wenye wanauliza ati huyo landlord, ule jamaa alikuwa na pesa, si uongo. Juu mimi mahali naweza sema huyo jamaa alikuwa na pesa. Huyo jamaa tuseme kama mtu tuseme ule ni watu wenye alikuwa na pesa, si uongo. Si ati hiyo ni plot ya kwanza. Hata nikitoka kwa hiyo plot nilimwachanga kama ameanza kufanya renovation ya hii plot, akishakuwa anajenga ingine.
Oh, so plot ni yake yake.
Hii plot ni yake. So huyo ni mtu alikuwa na pesa. Sasa ile ni ile tu mkienda kwa ile kanisa hivyo. Watu wenye wajua helicopter ndio watu wakumbuke vizuri. Unajua wenye wanasema ni jaba, ukiwauliza vizuri wanajua helicopter watakuambia. Na hii helicopter ilikuanga hapa Kayole, mimi nimekuja Nairobi ndio nikajulia pale helicopter ni gani. Lakini ilikuanga hapa, nasikia ilikuanga hapa Soweto, hapa Kayole wakafukuzwa. So kufukuzwa sasa wamejenga hizo nini hizo church, si uwezo ukaziona zikiwa open. Umeingia ndani kwa kama sasa tuseme kama tu kijiji kama pale tuseme ukienda kama Mukuru kwa Reuben. Kuna siku nimekuwa nimetoka kazi nyingine nikirudi hivi nikapata hiyo kanisa iko, yani iko ndani mahali hata mtu akikudirect uwezi ukaingia. Ukikuja hapa nini hapa Sabasaba wanaita Sabasaba sijui ushauriani. Ukiingia huko ndani kuna hizo manyumba za mabati zenye unaonanga hapo hiyo kijiji. Utapata hiyo kanisa iko hapo, lakini huwezi ukajua, labda mtu akuwa amekupeleka. So mimi naweza kuambia watu hivi, ule jamaa alikuwa na pesa. Juu ule ni mtu anajua saa ile umepata pesa. Juu sasa yeye ni kama tuseme mimi yani hapo ndio sikuwa ni uwezi siwezi nikaelezea, lakini ule ni mtu alikuwa anajua saa ile mimi ni pesa yangu imepotea. Kwa kama juzi nilikwambia nikienda ushago nikishikwa nikapelekwa paka huko nikalangata nini huko. Si alijua aje? Na mimi ndio nimeshikwa. Haya, hii ya pili yenye nilikwambia hapa nini hapa Bisenda. Si niende na nikienda kwa ile church tena wale wananiambia hizo vitu. Wenyewe wanasema ni wanajua vizuri. Tena kitu kingine wafai wakijua, usiyeifikiria ule mwenye ameingizwa Illuminati ndiye ako na pesa. Juu wewe hujaenda kutoa sacrifice useme nataka kutoa watu hivi na hivi na hivi. Juu wengine wanatoanga ma sacrifice. Lakini mimi ilikuwa ni kama mimi ni yaani nilikuwa kama mali kwa huyu jamaa. Mimi kazi yangu nikipata pesa zinaenda hivi, zikipotea inakuwa ni no. So mimi hapo nataka kuambia watu ule jamaa alikuwa na pesa, hiyo naye si uongo. Alikuwa na pesa. Naye pesa hata mimi nilimwacha kama anatengeneza plot nyingine. Unaona? So mimi kitu naweza ambia watu, mimi kwangu mimi mwenyewe vile nasema, mimi mwenyewe ndo najua na wazazi wangu ndo wanajua. Na hata siku moja kama ungependa siku moja nitaorganize hata madhaka hapa Nairobi ama sister yangu mmoja nimwambie kuja tuende, uende unitolee upige hii story. Hata na jirani sasa, hata kanisa moja, hata kumtu wa kanisa moja. Juu mimi Nairobi hii kutoka hizo vitu zinianze nimetembeza makanisa ngapi ndio nikakuja nikakuwa hivi.
Okay. Kuna mali tuliachia last time, ulikuwa umeniambia ulikuwa wakati ulikuwa na bibi yako kwa nyumba. So unapata anakwambia leo hujalala kwa nyumba, naona feel like kulala kwa nyumba.
Yeah.
So tuendeleshe story kutoka hapo. Kuliendanga aje sasa?
Sasa mimi hapo ndio ilikuja ikakuwa worse. Juu mimi vile nilikuambia, unajua most of the time wewe ukishakuwa kwa tuseme umewekwa kwa hiyo vitu, unajua wewe, tuseme example wewe ujijuangi. Sasa ile ukitokanga wewe ujijuangi. Lakini kuna yani tuseme hao watu ndio wanakucontrol. Wewe una control unaenda kama dunia nyingine. So mimi sasa unajua ilikuwa imefika kitu like mimi kwa nyumba siwezi nikakaa. Unaona? Unapata sasa kama niko na huyu dem, si ndio? Hapo nilikuwa nisijakuwa na mtoto. Unaona saa ile mmenini asubuhi wewe unaona tu uko, lakini usikie mtu anaanza kuambia yani wewe unajua hujalala kwa hii nyumba na mlango ilikuwa imefungwa, lakini unasikia ulipitia wapi ukienda, ulipitia wapi na hujalala kwa hii nyumba. Sasa wewe unajiuliza huyu mtu anavutanga bangi au ni nini anasema? Unaona? So kuna there's a day mimi mwenyewe nilikuwa tunaishi hapa 17. So hiyo siku nikatoka nikaenda job. So kwenda job hiyo nini ilikuja, yani hiyo kitu ilikuja kama unasikia Ile lightning ikanichapa. Sasa unajua nimeshika mashine. So unajua ukishika ile mashine ya kukata nguo, ile mashine vile ilinikata mimi sikujua. Hata hii alama ndio hii. Na hii mlama walikuja wakashona na plastic. Unaona? Sikujua ile damu ilikuwa inamwagika kama yani unafikia kimechinjwa. Just imagine nilipelekwa Huruma nasi hii kitu hata ni walikuwa wanashona hata sikii kitu. Juu walidunga sindano ile ya kumaliza uchungu, lakini vile walimaliza hii mkono nikirudi kwa nyumba sikuwahi sikia uchungu vile unasikia mtu anasema naumwa. Na hiyo siku tena, hiyo siku ndio tena huyu aliniambia hujalala kwa nyumba. By then hapo nayo ukweli, asubuhi mwenyewe nilijikuta niko kwa floor.
Kwa floor nje ama
Hapa sasa niko tu kwa nyumba, sasa siko kitanda, niko kwa floor. So kutoka hapo hii mkono iko haiumi, but sasa zile vitu zenye sasa nimeanza kuona ni vitu zingine tofauti. Juu wewe unaona ka yani uko ukisikia hata mtu akikwambia sijui uko kwa, unasikia akisema saa zingine unasikia mtu akikwambia sijui nilienda kwa lake, sijui wengine wanasema sijui nilienda kwa, yaani kuna vitu unaonanga vitu zingine tofauti tofauti. So wale wenye walikuwa kwa elimina, wenye walishaingia huko ni wenye ndio wanaweza hapo ndio wanaweza kuambia kuna wanga hivi na hivi na hii, lakini unajua kuna watu wengine wawezi wakaongea vitu ile tu wanatoa open. Ndio nikatoka hapo. Sasa ndio vile nilitoka hapo hiyo siku tena ni sikuenda kazi juu alikuwa amenipatia off. Juu sasa hiyo mkono nani? Sasa ikakuwa tu ni ikifika tu usiku. Sasa wacha nikuambie. Sasa wacha sasa ile ya ku sasa hiyo sasa ni yani imefika mahali nimeanza kulala na Biblia. Tunaona sasa hiyo siku nimelala chini nikasema hapana, hii si kawaida sasa. Kama huyu anasema hivi na mimi mwenyewe nilikuwa naipingana hata karibu tukosane. Nilikuwa naweka Biblia, my friend. Umeshailala sasa, umeshailala kwa kitanda hivi. Ndio uko na mtu, uko na bibi yako hapo. Lakini unaona umelala na wanawake karibu watatu. Na ukishika hivi unaona umeshika mtu.
Unasikia umeshika mtu.
Ukishika hivi unaona umeshika mtu. Na ukifanya hivi kichwa unaona mtu amekaa pale. Unaona mbali miguu iko, mtu amekaa hivi. Na ni mwanamke.
Wamevaje?
Wote wamevaa tu nguo za white. Na ile tu ndio nikakuja yani ile picha ilikuja nikajiuliza, nikumbuka ile siku nilienda huko, wale wenye nilipata huko walikuwa watatu. Ni wenye walikuwa wamenizingira hapo, walikuwa watatu. Na ukiangalia wale watu bado wako tu hivyo the same. Juu hapa si mimi ndio nakaa hapa, lakini sasa naona kama niko sasa, tuseme niko na watu wangapi sasa kwa kitanda, watu wanne. Ukiangalia bibi yangu sasa hapa. Na sasa hivi nimelala hivi, nimeshika huku. Una vile umeshika mtu. Sasa hivi ndio unaona jasho inaanza kutoka. Na ukiangalia hivi unaona mtu amekaa pale.
Ushajaribu kuongelesha wanajibu ama umenyamaza?
Sasa hapo naye kuongea, baada hiyo ile kitu ilikuwa tu ni nduru. Hiyo tu ni kupiga nduru. Nikipiga tu nduru hivyo tu. Na niseme tu ishindwe. Bwana. Sasa mwili inabaki tu ikitetemeka, tetemeka. Ikakuja hivyo. Wale watu wenye nasema ni story ya ajabu. Muende muingie huko. Hata tu muende mjipeleke. Iko tu hapa nini? Iko hapa hapa hili. Waende tu hapo.
Hapa ile.
Hapa tu hapa hili. Hapa ni ile nini hiyo nyumba ya KRA. KRA iko chini, iko juu. NSSF na hizo nyumba zote ziko juu na hiyo kanisa iko chini. Sasa wenyewe wakitaka waende huko. Lakini wale wenye maji ndio wenyewe ndio wanajua. Siku yenye ilifuata ya pili. Sasa ikiwa usiku sana. Ikiwa nimesumbuka usiku wote, nimesumbuka usiku wote. Nikiwa tu nimekaa nisema leo sitalala. Kitu unajua nafikanga mahali usingizi naweza kushika. Mpaka niambia si uende ulale. Nikasema acha ni bwana, hata siku kaa dakika hata tatu. Unaona vile vitu unaweza kuwa umekaa umelala hivi unaona umeenda kabisa. Alafu ukishika hivi unaona umeshika manyoya ya kitu. Kama za paka na nini? Hizo ndio nimeshika hivyo, nayo zimenikamata hii koo. Hiyo siku sasa ndio nilikuwa nakufa direct. Zimenifinya hapa sasa nakufa direct. Hiyo siku niling'ang'ana usiku, huyu mwanamke alipiga nduru, watu wakakuja kukuja, mimi ninaenda kuenda. Sasa kuna jirani alikuwa pale pastor. Akakuja akaniambia hapana, akaniambia kesho tutaenda church. Wacha nikwambie, wale wenye wanasema ni jaba, kutoka kuingia hapo na kutoka si rahisi vile wanafikiria. Si rahisi. Wacha nikwambie, kusikia mtu anakuambia hata alikuwa na akatoka tu kwa siku moja, si rahisi my friend. Ni church ya kwanza nikaenda nikaombewa. Na uzuri vile unaomba hizo vitu zikitoka wewe hujuangi.
Bwana, mimi nilikuwa kanisa yenye nilienda, ungefikiria na fight nani wale watu walikuwa nasema, ungefikiria nini nguvu zenye nilikuwa nazo. Yaani nguvu, mtu alikuwa anakuja kunishika ile style yenye tunapambana na yeye, unafikiri unapambana na adui mwenzako. Mpaka ilifikanga mahali nafungwa hii miguu na mikono. Unaona? So ukishafungwa hivyo ndio pasa sasa apate, na lakini tena unafungwa, unang'ang'ana mpaka unaona hiyo kamba, hizo kamba zinaanza kutoka, hizi mikono zinaanza kukua na alama. Damu tu ndio zinatoka. Niling'ang'ana hiyo siku, sasa akaomba. Huyo mama alikuwa wani walinipeleka kwa kanisa tu. Unajua tu vile kujua hizi vitu nilikuwa naendanga, saa nyingine nilikuwa na time. Naweza toka kazi ifike jioni tu, nikae tu hivi, ukiona tu nikikuangalia hivi, ni siko mimi na wewe. Niko tu zangu. Na ukisikia tu kuna tu sauti zenye tu yaani yenye ilikuwa inatoka. Wao kama watu walikuwa nimekaa familia wanajua tu ya ina hayuko dunia yake. Hapo sasa madheni kuanza kutukupiga nduru. Sasa zangu watu walikuwa na yani nyumba watu walikuwa wanalia kulia. Sasa mimi nilipelekwa kwa hiyo kanisa nikaombewa. Nikakaa siku kadhaa. Hata wenyewe ndio walikuwa wananiambia vitu leo ulikuwa unataja tu mtu fulani na huyu mtu mwenyewe ulikuwa unamjua. Si ni nani ni fulani alikuwa anaitwa John. Hii jina nyingine John nani? Jina hii nyingine nilisahau. Sasa ni nataja tu hivyo. Hizo tu ndio majina nilikuwa nataja. Nikienda kazi zikiamuka, wewe unapita kwa watu. Unajua EPZ ni security nyingine iko na security tight sana. Ukikuwa ukiingia kwa floor vile kwa hii gate yenu kuna ma security kutoka kwa main. Kama hiyo main huko ndio ukiingia kwa compound kuna nini. Lakini vile wao watu mimi nilikuwa napita tu naenda. Mimi nikipita tu naenda. Mimi nikiamua tu naenda. Juu sasa mimi ulikuwa unaona tu wanajua tu huyu kuna shida ako naye, lakini wajuu haelewi. Mimi nikitoka hapo my friend, ndio nikuja sasa nikulete, nikirudia nikiambia watu wenye wanasema mimi naomba Mungu ae. Na siwaombi, lakini mtu mmoja atakuja kukuambia, atakuja kupigia story. Mimi ilikuwa inafika hata time nikitoka kwa nyumba ama nikitoka sema nini, naweza omba ruhusa na sikuji kwa nyumba. Mimi naweza pita na hii barabara, unaona outer ring, niende nayo hivyo mpaka City Cabanas, sijui unajua City Cabanas, na zinafaa nikuja hapa Soweto, naenda mpaka City Cabanas, kurudi kwangu ni jioni, na mimi sijui ni nini imenifaa. Haya, asubuhi nikatoka vizuri my friend, wacha nikwambie, nikatoka asubuhi, nikatoka nikaenda tu na barabara vizuri. Unajua mimi most of the time nilikuwa napenda kufanya mazoezi, na hiyo siku tena nilikuwa na bike. Sasa mimi nilikuwa na risk je, hiyo ni bike. Mimi hata mtu anaweza sema sijui ilikuwa bike asubuhi. Nikifika hapa Mama Lucy nikaona kama mtu amego, na mimi nikapita tu na baiskeli yangu. Unajua huku nyuma kuna honi napigiwa na mimi sisikii. Unaona ukifika Benrose, Charina, kuna pick up, kuna Tata. Unaona hiyo outer ring, zile magari za kutoka Mtindwa. Nikiangalia huko hakuna gari, na hapo breki ikakataa. Breki imekataa na kuna zile matri zinatokanga Mlolongo zikikuja na hii outer ring. Na hii nini nikasema sasa juu huku juu sioni gari. Na hizi Tata ilikuwa inaenda hiyo njia nini ya kuenda round hii. Na hii pia nini ilikuwa inaenda hivyo. So mimi saa ile na cross hivi nikafanya hivi mkono. Kumbe hiyo gari ilikuwa imefika. Na nikapigwa, nikwambia bwana, huyu mimi ni moja nikwambia mimi nilikuwa huko, lakini kama nilikuwa bado huyu jamaa alikuwa ananicontrol. Ngoja nikwambie, vile nilifanya hivi ni baiskeli ilichapwa ikaanguka huko. Unaona hapa ndani ya gari ya nini? Hapa kwa nini? Kwa magurudumu. Gari imepita hizo nini? Hii tu gurudumu ya mwisho imekanyaga hii. Na huyu jamaa akasimamisha hivyo gari. Kusimamisha gari akakuja. Akaniuliza bro. Aliniuliza tu swali moja. Uliomba kutoka kwa nyumba? Na mimi nikamwambia tu mimi juu hata mimi unaona hata ujielewi. Mimi nikasema tu nikafanya tu hivi. Sasa hiyo vile watu wamejaa pale uwezo ukajua. Kaniambia bro, omba Mungu sana. Na hata usiende kwa nyumba. Usiende kazi. Mimi alirudisha tu tena gari nyuma kidogo, akatoa hilo na akanitoa. Akaniambia ungekuwa nimebeba maabiria mimi ningekuwa nimeshakukanyaga.
Juu singe save nini mtu mmoja juu ya nilienda kwa nyumba, nilienda kazi, sikuenda. Na tena sikuenda kwa nyumba, akili ilikuwa imeshapotea. Nikapata ndani hiyo kitu ilikuwa inanipelekanga tu side ya Mombasa Road tu nje. Hiyo siku ndio nikarudi usiku, nikasumbukana, nikasumbukana, wazazi wamekuja, wakina nani watu, ikabidi sasa kuna mama mmoja Mkamba, sitaimsahau, anaitwa Faith, anatoka Kitui na mwingine anatoka Machakos. Kuja akaambia madhe, kuna kanisa tunataka tukupeleke, upeleke huyo kijana na uhakikishe saa kitu saa 11 kumamu hiyo kanisa ika hapa ya Roysambu. Hiyo kanisa huyo jamaa ndiye aliombeanga wakina Uhuru na nani na Ruto tu huyu mmoja. Na hiyo kanisa yenye hao mama walinidirect. Sasa wacha nikuambie, hata kama makanisa zote ziko kwa Illuminati, mimi sitaki kujua. Just ni imagine kanisa imejaa mpaka juu, lakini vile nilifika kwa mlango hivi, si unajua ukiingia watu wanaambianga watu sijui hivi na ati mnaingia mnakaa, watu wanakaa, alafu huyo jamaa anaanza kutabiria watu akitembea. Lakini wacha nikuambie, mimi tulifika Roysambu, tukaulizia gari, tukaulizia nini, tukabebwa na pikipiki mpaka kwa hiyo kanisa. So, tumetoka saa 11, saa 12, saa 1 ndio ibada inafaa yani. Bado tuko tu huku nje tunatafuta mahali hiyo kanisa iko saa 1. Watu wamekumbe already watu wameshajaa. Mimi kuingia tu hivi bwana, nilisikia tu yule jamaa anasema hata wewe usikae, usikae. Na nikasema, na madha akasema sasa ndio hiyo, usikae. Na kamera zote zikabadilishwa. Akamwambia sasa tuko hapa na kazi ngumu. Unasikia? Tuko hapa na kazi ngumu, kazi ngumu. Na mimi nikatoka tu nikaenda. Vile amesema tu mimi nikaenda tu hivyo. Sasa watu wa kamera wa nini au watu wa nini wenye wanashikanga micro Ushers.
Ushers.
Mimi naenda tu paka pale kwa madhabahu. Kwa madhabahu akaniuliza, unajua kanisa fulani kanisa fulani? Nikamwambia yeye. Inaitwa helicopter. Si inaitwa helicopter ati yeye. Vile ulienda kuombewa ni nini ulitoa pesa ngapi? Si ulitoa 200 na hiyo 200 ulitoa ulikuwa unajua zilienda wapi vile zilipotea kwa mkono? Mimi nikasema sikujua. Ile kila kitu ile jamaa alikuwa ananiambia kitu mpaka mimi mwenyewe sielewi kama anamaanisha ama anaongea. Kaniambia sasa tuko ile damu yenye ulitoa ile ilikuwa hao watu wanakudaishanga damu kila saa, wanakudaishanga damu. Kwa sababu unaona moto unaweza fanya kitu mpaka lazima ujika. Kama mashine inaweza kukata hiyo style yenye ilikukata hivyo, si hiyo inamaanisha kuna hao watu kuna venye wanakudaisha, na inaweza fika mahali uanze kuitisha sasa mtu wako. Wanao jamaa, huyo jamaa alimaliza tu akaniambia, akaambia mapasta wengine hapa tuko na kazi. Uzuri akaambia watu mtavumilia tumalize hii kazi. Wana huyo jamaa aliniombea. Unaona, unaona umeshaitambaa kama nyoka. Kama nyoka. Hiyo ndio nasikia wewe sasa hiyo unaambiwa toka kwa uko kwa mto na huko hiyo dunia unajuanga huko wewe uko kwa dunia ya kawaida. Sasa ile unaona hizo vitu au watu wakianza kukuombea uko kama unaona uko kwa ndoto ama unaona kama uko kwa mto mahali fulani ama uko kwa ocean uko mahali fulani, vitu zenye unaonana nazo ni vitu vingine tofauti tofauti. So ukionanga tena, mimi naweza rudisha watu nikwambia, ukiona mtu akiact movie na ukiona mtu anakuambia kuna mahali anaendanga una obvious. So zingine naweza kuwa na wewe hivi but mimi siko na wewe, wewe unaona tuko na wewe na mimi siko na wewe. Mimi nimeenda. So kama wale walikuwa wakitoa hivyo hivyo vitu, ukisikia sauti zinakujanga kutoka mbali. Na unajua pia wale wanakudaisha bado wanaongea. So unajua wewe ndio unaongea hizo vitu, wewe unaongea. Yule anasema hujatumalizia kazi. Wewe ni nani anasema? Landlord, hujamaliza kazi yetu.
Landlord.
So kazi ilikuwa ni nini? Juu ile siku nilienda kwa hiyo church nilitorokanga. Hiyo vitu nilitorokanga vile walikuwa wanafanya hizo vitu zao, nilitorokanga. Na ukienda huyu naye anang'ang'ana, anasema rudini mahali mlitoka. Na hiyo unajua hiyo ndio unasikianga mpaka lazima uvunje madhabahu. So huyo pastor akaomba akamaliza, akaniambia niende nitafute shilingi ngapi? Tafute shilingi 5,000. Ya kufunga madhabahu hiyo kila kitu. Tulitafuta tukarudi huko. Huyu jamaa akaomba akakanyaga kila kitu bwana. Nikakuja nikarudi bwana. Mimi mtu mwenye hata sikuwa nakulanga naweza funga hata siku karibu Naweza tu yaani naweza kaa tu na wewe hivi na ifike tu jioni, hata ukiweka hapo chakula nikule na niachane nayo. Unajua usiku sitakuwa sawa. Sasa ilikuwa ni huyu jamaa vile aliniambia hiyo siku, mimi nashukuru huyo pastor alikuwa anaitwa Jeremia sijui nani. Kutoka hiyo siku ndio nilitoka kwa dunia yenye iko yangu na nikarudi. Sasa hivi vile tunaongea na wewe, tunaweza ongea na wewe hivi, naweza ongea at least nikijua sasa hii yani anasema hii ni kitambo mahali nilitoka mimi mwenyewe na wazazi wangu, hata nikianza tu wakuja wapige hiyo story hapa, wale wenye wanaongeanga hapa bwana, hata wanaweza jiuliza huyu jamaa kitu yenye alikuwa anaongea kumbe ni kweli. Kwa ule tu hata tuseme sasa hii, kwa wale sasa hii wanatazama tu wenye watakuwa wanatazama hiyo kitu. Mimi nimetoka, nimemaliza hiyo situation, nimerudi kazi. Sasa nikakuja sasa nikapata mkosi ingine. Illuminati imetoka sasa, tumemaliza. Sasa nimeingia kwa mkosi. Nimeingia kwa mkosi ingine. Umeshai toka unaenda job asubuhi. Mimi nilikuwa natoka saa 11. Saa zingine tunafanya na madhe huko job, unaona? Naambia madhe, mimi unajua nilikuwa mtu wa kukimbia. Naambia madhe, wewe utapanda forward. Mimi juu ni mtu wa kukimbia, na forward ni ile ya kutembea ya kuniki kukota wa, mimi nitachukua barabara direct. Nikikuwa tunakimbia, niende kazi. Fanye kazi, nirudi. Bwana. Sasa ilikuwa siku nyingine, nikapitia hapo moja penye nilikutana tu hao watu, nikakata kufika mbele nikapata jamaa anaenda asubuhi anaenda kufungua kwa hiyo reli hiyo ya maziwa hiyo nini inapitanga hapo hiyo reli.
KCC.
Jamaa, unajua ni saa ngapi? Saa 10. Nikakuta tu majamaa hapo tu usiku tu hiyo wanavuta bangi. Sasa unajua tu niaje, wakaniambia poa. Kufika pale mbele naona huyo jamaa amecross kuna kagordo. Kumbe alikuwa anaenda kufungua pale maana. Naona tu nyuma watu wameshampiga tu. Ampigwa risasi. Na mimi niko nyuma. So mimi nikarudi nyuma. Kurudi nyuma nikakutana na hao jamaa. Ananiambia bro, mbona hujaendelea na safari?
Hey.
Mimi nikamwambia bro, chenye nimeona mimi siwezi nikasema. Unaona? Siwezi nikasema. Kumbe pia wale wako wanajua ni wale wakina nani, watu maboyo wenye anamkangani wa jamaa na mkatoa asubuhi kuchapania, na pia walikuwa wanataka wanaenda zao. Maana jamaa alipigwa pale wewe, yani tuseme kama wewe uko hapa, unaona kwa hii barabara hii, mtu anapigwa tu hapo risasi ukiona live hivi na macho. Utarudi, utaendelea kuenda kweli? Alafu wakikuona, alafu wanapiga hivyo na tena wanachapa cross nyingine wanaenda. Nikarudi nyuma, nikamwambia jamaa hapana, huko mmesijasikia hiyo mni. Kaniambia tume kwenda bwana, yule jamaa kumbe alikuwa, kumbe hao watu kuna sijui ni historia hapo si kuelewa. Mimi nilirudi kesho yake nikitoka nikienda job, kasema sasa nitakuja nipite hapo nitajua nini inaendelea. Si mimi nikaenda job, nikafanya kazi nikarudi. Sasa mkosi yangu ndio hii imeanzia hapo. Tena the same napita kwa hiyo reli, makarao wamenikalisha chini. Nimechapwa nyaunyo bila kosa, bila chochote, sijui nimefanya nini, na hakuna kitu nimefanya. Na ninaenda job. Nawaambia kadi yangu ndio hii, ninaenda job. Ati hapana. Nyinyi ndio mnafanya, nyinyi ndio mnafanya wizi hapa. Ama nyinyi ndio wewe ndio mnaweza kuwa ni nyinyi kwa ile kundi zenye. Naambia hapana, mimi nafanya nafanya. Nilishikwa hiyo siku. Nilishikwa nikazungushwa. Nikazungushwa. Nikafikiriwa nikapelekwa Buruburu station. Buruburu station nikapika pale OB, sina vyeo tu uandike vitu zako zote na so mimi nikasema so already nimeshaingia ndani, kuna vile nitajitoa. Uzuri tu gate pass yangu nilikuwa nayo, nikaiweka. Kuiweka nikatoa hizi vitu zingine nikapatia na pesa zenye nilikuwa nazo nilikuwa nimewapatia. Nikasukuma huko ndani. Kusukuma huko ndani nikakaa huko siku ya kwanza. Si unajua hata kuna mtu anajua, na kutoka asubuhi vile nilitoka bila kukula chochote mpaka hiyo usiku. Niliingia pale nini watu kama wameshakunywa chai sasa. Haya, jioni wakaleta ugali hapo. Sikukula, nilikataa. Vile walianza kuita sasa hiyo register wanaitanga fulani fulani na kuna kusomea makosa. Nikasikia tunaitwa. Sasa Samuel Ashembi stealing. Ai. Na tena alikuwa mwanamke, alikuwa Muria. Nimeiba nini?
Uliletwa hapa ulifanya nini? Nikamwambia mimi nilikuwa naenda kazi. Ulikuwa unaenda kazi, uko na nini ya kikazi? Nikamwambia ndio hii. Kaniambia sasa hii kama utapelekwa koti utaenda nayo sema ni hivi. Hiyo siku nikalala tena sel. Baadaye akapiga sasa, ikabidi nikapigia nikaomba simu nikapiga. Baadaye akajua sasa ndio nimeshikwa siku ya pili. Sasa si hiyo kashikwa nikakaa hiyo siku tena. Madhe vile alikuja akaambiwa watoe, kama nitoka, kama wanataka nitoke watoe ngiri 4. Juu walinipata nikitaka kunyang'anya mtu shua. Nilikuwa naenda kazi. Si madhe akalipa hiyo pesa. Zile pesa zenye niliacha pale kwa obi kila kitu pale kwa nini walikatalia. Walizichukua.
Ilikuwa pesa ngapi?
Hizo zilikuwa 2000 walizikatalia. Aya. Si nikamaliza hiyo siku, kesho yake nikaenda kazi vizuri nikarudi. The following day nikishuka pale Raunda, tunajua mvua ilikuwa inanyesha. Kuruka tu kwa gari hivi nikaanza mbio ili nifike kazini mapema.
Okay.
Nikasikia mpige risasi na watu nyuma, ati angalia nyuma. Kuangalia nyuma ni makarao wa Huruma. Jamaa ameshavuruta trigger. Nataka kunipiga risasi mimi ni mwi.
Hey.
Na mimi vile waliniambia angalia nyuma, na nikaangalia na nikabeba mikono juu. Nikaanza kurudi kama nimebeba mikono juu. Beba mikono juu, jamaa akaniuliza ulikuwa unatoroka nini? Na amekuwa unataka unatoroka nini? Nikamwambia ni hii mvua ndio ilikuwa inafanya nitoroke. Nilikuwa naenda job, hii mvua ndio ilikuwa. Hata pana piga magoti na ufunike macho bwana. Wanakuambia kitu ya kwanza nilisema kama sasa ni kifo ndio, nikamwambia hapana, mimi si mwizi. Uzuri tu kuna karao alitokea huko, sijui alikuwa anaitwa na mimi hata simjui, alikuwa Mkamba, sijui alikuwa Mluya, sijui alikuwa jamaa akasema ngoja kwanza. Ulikuwa unakimbia? Nikamwambia nilikuwa na nimeshuka gari pale naenda job. Juu huko na ukichelewa unaweza rudishwa kwa nyumba. Kaniambia toa job card yako. Nikatoa, kaangalia, kwa nini mnafanya PZ eti? Kaniambia siku nyingine ukifika hapo usiai toroka, usiai kimbia. Hapo unaweza pigwa risasi any time. So unaona saa hii, ungekuwa saa hii unapangiwa kupelekwa city mochari. Hiyo siku nilitoka pale sina nguvu. Ukienda job unajua umechanganyikiwa maana kifo na macho. Nilienda nikaomba ruhusa, ikabidi niombe tu ruhusa nirudi. Nikaomba ruhusa nikarudi, nikaenda nikakaa kwa nyumba. Nikatulia. Kutulia, nikaenda kesho yake job. Nikirudi, unaona hii police station hii Mama Lucy hii. Just imagine mimi napita tu nashtukia tu navurutwa na nashikwa tu nawekwa pingu.
Na niulize, wewe uko fikiria maybe ni mikosi za hizo vitu zenye zilishanga?
Sasa mimi sijui, sikuwa najua ni hizo bwana. Sikuwa najua ni hizo. Juu sasa bwana sikuwa nalala siku mbili kama sijashikwa. Hii nashikwa nikipelekwa kama sasa hii hao jamaa wameshatoa bendera. Si ndio? Watu wanatembea tu. Nasikia tu ati watu wanaenda nasikia tu shika huyo. Ni tena kwa geti yenyewe tu. Nilivurutwa nikaingizwa hapo ndani nikawekwa pingu. Kale toka nike unapatanga hapo kwa geti. Jamaa akamaliza meeting zao hapo kwa nini? Nikaona jamaa mmoja amekuja. Na uzuri alikuwa mkama huyo askari namkumbuka. Akakuja akaniuliza wewe, mbona watu wanashukua na tuna nini hauheshimu bendera?
Uheshimu bendera.
Akamwambia bwana mkipiga nini ya kutu sisi tumeenda. Si nilikuwa nimeenda. Jamaa ati hapana. Si mimi nikafanya nini? Akaniuliza sasa uko na ngapi wewe? Unajua tu uzuri uko na ngapi? Nilikuwa na hiyo na nilikuwa na 500 kwa kibeti. Ndio yenye nafanya kula tu kwa nyumba bwana. Haya. Jamaa unajua ameniambia aje uko na ngapi? Nikamwambia bwana niko tu na hii kidogo peke yake. Sasa nataka kufanya hivi. Unajua kesho unaweza wakikuni unaweza shikwa na upelekwe court, hata unaweza fungwa. So wewe patie hii pesa. Alafu nitasema wewe ni mwanafunzi. Kisha sema hata si mwanafunzi, sema wewe ni best yangu juu wale wamesahau. Already najua wameshasahau. Kidogo. Huyu jamaa amechukua tu mwenyewe hiyo pesa, akatoa kwa kibeti na akanipatia kibeti na nini. Alafu sasa vile alinipatia akanifungua pingu haraka. Tena mwenyewe tena akanisindikisha. Akanitoa kwa gate. Akanini. Akasema askari mwingine akamwambia unapeleka nani? Ah, huyu ni best yangu alikuwa amekuja kuniona. Akaniambia usiangalie nyuma. Nikaenda sasa kwa nyumba nitakula nini? Inabidi niende nisumbue wakina Made. Nikamaliza hivyo. Nikakaa sasa hiyo siku nilimanage.
Wiki moja. Wiki ya pili nikakuwa natoka asubuhi, nimepanda gari tena vizuri tu hapo tena raunda. Nikanunua, kuna jamaa mwingine anauzanga KDF. Nikaenda kwake, nikanunua KDF mbili. Huyu jamaa sijui alijua nini, akanipatia KDF 4, akaniongeza 4. Nika cross. Kucross si nikapata jamaa amesimama pale mbele tu mfupi tu kama tu anasema tu rika tu yako. So mimi nikijaribu kwenda hivi anakuja hiyo side. Nikijaribu kwenda huko anakuja hiyo.
Anakuja side nyingine.
Nikasema bwana, ni shida ni nini? Si labda nyinyi niweze, alikuwa muoria. Labda nyinyi niwezi, mko hapo mnataka kuibia wa. Kaniambia ni nini wewe? Na akanisukuma na mimi tena pia makosa nikafanya nini? Nikamsukuma.
Kamsukuma.
Sasa tukaanza kusukumana. Bwana kofi nilipata huku nyuma. Nichapa tu, pia nikasikia wewe unapigana na mkubwa. Ai. Bwana, tena ni nini hii? Tena mkubwa. Sasa mwenye amenipiga bwana, ukiangalia jamaa mwenye amenipiga, alikuwa ni Mjaluo, alikuwa anaitwa Jakababa wa Kariobangi.
Namjua.
Unamjua? Ai bwana. Huyo. Alafu aka jamaa vile alinipiga tu hivyo kofi, kaangalia nikasikia taka kanasema Jakababa weka yeye pingu. Kajamaa kenyewe kakaniweka pingu. Ndio nikajua kumbe alikuwa askari. Kamwambia bwana, si ungesema tu wewe ni askari kama hata ni nini. Sasa mimi unafanya unataka job yangu iishe, ati wewe au hauna heshima sijui nini. Na pia akaniongeza kofi nyingine. Kana unaona hapo siku hizi unaonanga hii kwa hii hapo raunda hii ukienda hii Korogocho hapa nini siku hizi hapo watu wanauzia vitu.
Watu wanauzia
Tukapangwa hapo. Jamaa wengine wakaitwa wakashikwa. Sasa nikawekwa pingu. Umeshawekwa pingu, mtu mwingine akishikwa unawekwa pingu nyingine. Kusema wewe sasa ndio criminal unaongezea nyingine.
Katikati sasa.
Kifika kitu saa mbili watu wenye wanafanya nao kazi nikawatuma nikawaambia ukienda kazi mwambie supervisor mimi nimeshikwa hapa. Tukatoka nilikuwa na tena na nilikuwa na kitu 300 350. Unaona hiyo Korogocho kama bado haijabomolewa. Hapo kulikuwa hapa na ka supermarket kingine hivi. Tukaletwa hivyo tukapelekwa hapo. Jamaa akatupanga line tuanze kulipa kutoa kitu. Sasa makosa wakasema, wakaita mama mwingine alikuwa anauzanga chai asubuhi. Ati kama unasikia baridi ukunywe chai. Na mimi nikafanya mistake nikanunua chai. Akasema kumbe hawa jamaa wako na pesa. Kumbe ndio nimejiroga. Kumbe anataka wajue mko na pesa mwanze kutoa 500 500. Na mimi nimebaki sasa nimenywa chai ya 20 na mandazi mbili. Nimebaki na 10 bob, si ndio? Nimebaki na 10 bob. Alikuwa anauza 10 10 mandazi. Tukatoa. Watu wakalipa mimi sasa tukabaki kwa chache wenye tu. Nikamwambia huyu Jakababa bwana mimi niko na 300. Ati hapana, hiyo 300 ni kidogo sana, ni kwanza ulikuwa unasukumanisha wewe unataka kupigana na karaa na mkubwa mwenzako. Akasema ni sawa. Sasa wacha tu niende. Kufika kwa gordo light. Jamaa mwingine ameshikwa tena beshte yangu. Alikuwa pia yeye anaenda job. Pia naye ameshikwa, naye alikuwa anaenda sijui job wapi town. Ameshikwa. Tukati ndio bwana kufika kwa gate huyo jamaa alinipiga bwana. Huyo Jakababa alinipiga. Msukuma ndani bwana, ati huyu ndiye alikuwa anapiga mkubwa. Nini hata maskari hawakutaka kusikia, ulisikia tu toa viatu, toa mshipi. Amechukua pesa, wameandika hiyo pesa, wameshafunga vizuri, wameandika nimesukumwa ndani. Kusukumwa ndani kuna wale wenye wako kwa cell. Ndio hao wameshaniangukia, nafikia niko na pesa. Wanataka kunikia, wanataka kunisaidia wakupata kitu. Nikarudi nikakaa. Sima saa hizo ndo zangu ndo niko nazo. Nikamwambia mkitaka mchukue hizo. Kwa tumeshikwa tena na driver mwingine hapo ninio. Hizo Nissan. Za hizi zenye zinakuwa za Eastern Bypass. Nikakaa hapo, jioni akaleta ugali na hizo cabbage. Sasa nikiangalia dutu vile zinatembea hapa, watu wanakojoa pale na hapa. Ai, sikukula. Nikakaa. Kifika jioni kitu saa 1 hivi, kuna oria mwingine akakuja. Kukuja ndio alikuwa kwa duty sasa usiku. Akaanza kusoma majina, akasoma, akasoma, akasoma. Mimi vile nilikuwa na harass maaskari, nataka kupigana na askari, wakanisoma. Kasemekana inafaa nipelekwe Makadara. Kwa hiyo nilikuwa nafaa niende Makadara. Mimi nikaambia Oria, mimi sasa nilipiga nikitoa nataka kupigana aje na karao. Na mimi nilikuwa naenda kazi. Na yeye akaanza kunizuia nisipi. Ulikuwa wapi ati Raunda? Tena akaniuliza uko na kitambulisho, nikamwambia niko na kitambulisho ndio hii. Akaniambia sasa utaenda kusimama naye kwa court. Uzuri ango yangu anaishi Kariobangi na anajuana na makarao. Akapigia mmoja mmoja akamwambia yuko kwa duty. Sasa ndio nikuja kujua watu hushikwa kila siku.
Pale Kariobangi na ni wizi yenye inafanyika, wale maskari ni wezi, yani ni wezi. Wale ni wakora. Si ati ni wanashikanga watu ati wameiba. Wewe akikupata na kwa na kushika. So fika kitu saa 1, saa 9 usiku, zile radio call wameshazi connect. Unasikia Kayole upande fulani mwende Kayole, upande fulani mwende mali fulani, upande fulani mwende mali fulani. Unasikia mtu anakuwa anaanza kung'ang'ania mabunduki pale. Huyu anasema nataka kuchukua hii, huyu nataka kuchukua hii, huyu nataka kuchukua hii. Nachukua. Kifika saa 10 na saa 10 hivi na mbili hivi, kitu saa 10 na chai imeletwa na tosi mbili. Mimi hakuna kitu nimekula, nimekataa. Nimepatiana hapo. Sasa mimi ango yangu vile alikuja akaulizwa akasema huyu alikuwa anataka kupigana na karau sijui nini nini. So baadaye kama mnataka vizuri mfanye nini? Mtoe fine ya 5K tumwachilie. Na tena hiyo OCS asijue na tumtoe hapa mbi. Sasa mjomba akasema acha niende nirudi. Si akaenda. So kuenda mimi nikabi hakurudi, ibidi nilale tena. Nikalala hapo tena usiku. Sasa naenda siku ngapi? Tatu. Leo ndio ilikuwa nafaa niende, hiyo ndio ilikuwa nafaa niende kwetu, lakini sasa juu mjomba ameongea na mwingine hapo, sasa siendi, niko hapo. Nikakaa. Asubuhi maada akakuja. Alikuja hiyo jioni, akakuja akasema hajapata pesa, tukaongea hapo. Akae. Kaniuliza umekula? Nimekamwambia kutoka nijiko mimi sijakula kitu. Mimi niko tu hivi. Sasa hata ukinipatia kitu sitaki kukuli. Mjomba akakuja akaongea na mskari wakapatiana do hiyo 5K. Nikafunguliwa. Kufunguliwa nikaenda kuomba zile zangu, wakakatalia. Wakasema mjomba wake amesema tukule tu hizo. Nikatoka nikaenda kazi. Kuingia kazi tena ikabidi tu sasa nikaniambia niombe tu. Hata supervisor alikuwa mzuri na mwili. Akaniambia nifanye nini? Niende tu kwa nyumba juu ya hii baridi yenye nimelala kwa baridi, niende kwa nyumba nitarudi kesho yake. Kakuja nikafika kwa nyumba, nikaoga, nikaingia kwa nyumba. Nikakaa. Kesho yake nikaamka nikaenda kazi. Nikaenda kazi, nikafanya kazi, nikafanya kazi. Karibu sasa imeenda sasa mwezi, sasa niko sawa. Sasa jioni nikirudi jioni saa 1, kitu saa 1. Kufika hapo ni best tu yangu. Fika pale Riverside. Unajua hiyo mtu ya Riverside. Unaona tu mtu wa kuchokoza tu kunyuma, wewe unashika tu mtu anakushikashika hivi na ujue ni nani. Na mimi nikasema sasa yeye ananipiga piga hivi na mimi sasa hii nikasema hii ni ng'ombe gani inanipiga piga hivi. Bwana, wacha nikwambie, umeshaipinduka hivi, unaona zile chuma. Kupinduka hivi niliona tu pingu imewekwa na nimewekwa pale kwa chuma. Kuangalia hivi naona watu wamepangwa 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 wamepangwa. Unajua sasa nimeshika nimebeba shopping yangu. Nimebeba mafuta, nimebeba unga wa ugali, nimebeba unga ya chapo. Vitu tu mimi nimebeba zote. Sasa nikawekwa pingu, nikafungwa pale kwa chuma. Nikauliza huyo karau, nimefanya makosa gani? Ati utajua tu. Nitajua nimeiba nini? Ati hii vitu umetoa wapi? Receipt ndio hii. Ati sisi tunataka kujua, wewe simama tu hapo. Wakashika watu, wakashika watu bwana. Watu si wezi. Watu wenye si wezi totally. Bwana, akasema ni sawa. Kafikia tutaachiliwa, labda tutaachiliwa. Tulizungushwa kutoka saa 1 mpaka saa 4 usiku. Tuko pale tu, unaona hiyo flyover ya Kiamaiko. Hapo tu ndo tuko. Jamaa kaamua akatupeleka ndani. Mpaka karao kwingine kufika akasema mpaka mwenye amepiga shopping mnashika. Wakachukua vitu zangu wakaniwekea kando. Nikapigia maadhi usiku hiyo kitu saa 5, nikamwambia mimi nimeshika niko ndani. Ati nini makosa nini mimi sijui. Kushikwa hivyo mimi nikaingia ndani. Sasa hiyo usiku ndio utaka kujua, ukisikia mtu saa zingine watu wamepotea ama mtu amekufa. Wacha nikuambie. Ukisikia mtu amekufa ama mtu amepotea sana sana, unaona kwa hizi mito unaendanga kwa mto unapata watu wamekufa. Ile siku ukisikia umeshikwa na mtu unasikia polisi wanakuambia anakufanyia transfer usiku, usikubali. Ila hata wakuwa kwa hapo ndani. Saa 4 usiku ilikuwa sasa kitu saa 7, Land Cruiser inakuja. Ananifanya anataka kunifanyia sasa transfer niende niletwe hapa Soweto. Na wafungwa wengine akaniambia, bwana usijaribu hata kidogo. Hawa watu unaweza fanya hivyo na wakupeleke kwa ile mtu inakuanga pale Dandora na wakupiga marisasi wakuue na wakuacha hapo. Jamaa mwingine mmoja yeye vile tena alio, mimi nilikataa. Nikasema hakuna mahali naenda. Si ni hapa ndo mmenishika. Si mko na seli hapa. Siku hizi mko na koti yenu hapa. Mnipeleka hapo. Lakini hakuna mahali na Hakuna mahali naenda.
So ulikuwa unaambia maskari hivyo?
Hiyo hivyo tu. Niliwaambia tu hakuna mahali naenda juu hao wameshanichanua. Juu ukitoka pale wewe jua either una juu hakuna vile karao unaweza kudanganya na kupiga aje transfer. Atakutoa sasa station yenye amekushikia na kupeleka ile ya yenye mahali unatokea. Kutoka lini? Mara ngapi nikishikwa mbona sijaipelekwa kwa hizo, leo ndio nataka kupelekwa. Kasema hakuna mahali naenda. Sasa kuna karao mwingine anaitwa Huria. Kaingia mbio, kaanza kutupiga hapo viboko bana. Piga manyaunyo manyaunyo na bunduki ametugonga. Mimi sisi tuko ni watu wenye wanapiga nduru wapige. Wewe ni kuvumilia tu. Piga kamaliza asubuhi OCS ameingia na kitabu na mshipi bwana. Naanza kusoma register, somwa. Sema jina na amuka. Mbio, akiita tu jina moja tu kama ni Samuel Ashebi. Sema yes sir. Kumbe amuka kitambo tena. Kimaliza tena upiga magoti vile mmepiga hizo magoti. Mlikuwa tu mnapiga tu magoti hivyo. Ukiitwa una hii jina yako ukisikia tu hata kama uko umeamuka. Umesimama unasema yes sir. Anajua akisiita naita mara mbili bwana, viboko zenye utakula hapo ndani hautaamini. Bwana.
Kama masikio yako usikie vizuri, usikie haraka.
Kama bwana, aje nikwambie Kariobangi, unaona Kariobangi waliweka mpaka nini? Koti pale. Cell mpaka iko na cell yao na koti. Lakini Kariobangi, maskari wa Kariobangi system yao ni wezi. Yaani wale makarao wote ni wezi. Hakuna pale karao mzuri. Sasa hii Kariobangi ukishikwa, ukipelekwa cell, wakikwambia watakupeleka kwa court, watakupeleka kwa ile tu yao. Na ile pesa yenye watakukatia ndio yenye utatoka. Hapo uliko tu hapo kwa hiyo nini.
So wako na koti yao tu ndani ya
Sasa uko unakotona kakoti pale, kesho ukitolewa unapelekwa pale. Asubuhi wanaenda wanashika watu. Kama walikuwa wanashika mpaka vilema. Wale wenye wanasukumanga vilema wakienda kunini wanawashika. Na wanataka pesa. Sasa unashindwa hao watu watatoa wapi pesa walipa hao watu.
But wanakuanga na pesa mingi au vilema wamechanga pesa.
Sasa mimi nilikaa sasa hiyo nayo ndio nilikaa siku 4. Nikatoka. Bado
So ulikaa siku 4 huku ukakataa kuwa transferred everything.
mimi nilikataa nikakatalia hapo juu sioni koti siko pale.
Ukakatalia hapo.
Haja gani mbona kama unataka kunifanyia transfer so unifanyie nini?
Mchana.
Mchana. Mbona unataka kunifanyia saa 6 usiku? Alafu tena wameleta tu Land Cruiser imekuja mpaka hapo kwa nini? Wewe unasikia tu inagurumia hapo. Sasa wewe unaitwa unaambiwa kuja ukae pale, ndio ati mnapelekwa manini wengi. Ni wewe peke yako ndio unaenda kukaa pale na makarao. Mtu mmoja unapelekwa aje transfer.
Oh, so ilikuwa ni wewe peke yako, si ati mnaenda wote.
Sasa mimi ndio natoka Kayole.
Okay.
Na kuna ule mwenye alikuwa anatoka Majengo. Wanataka sasa vile nilikata
Ukachukua Majengo.
Majengo ndio alichukuliwa. Watu wakamwambia usitoke hapo uende. Huyu au watu tu watakuua. Usiende. Jamaa alikataa. Mimi hata sijui jamaa kama alipona mahali alienda sijui. Juu mimi kwangu nilisema tu mimi hakuna mahali na juu vile ulikuwa unasikia tu mahali vile ulikuwa unaandikwa pale una maana mahali unatoka. Obvious tu akikusoma tu nasikia tu transfer ndio gari. Sasa mimi peke yangu naenda Kayole. Mimi ni wa Kayole. Niweke kwa nini? Kama ni hivyo basi wangeniitia gari ya hapa Soweto ikuje nichukue. Lakini si ati alafu si ati watakuleta na hii njia, watakupitishia Korogocho kwa hiyo mtu. Ndio ukuje utokee hapa. Bwana, nakwambia mimi hiyo siku ndio nilikataa. Nikakataa kila kitu. Baadaye akakuja tena. Sasa hiyo siku mjomba akakuja akamwambia wanataka 2000.
Waswali wamekaa nawe sana hadi pesa ikapunguka sasa.
Anasema tu sasa wache ipunguke sasa, wakaniambia nitoke na 1000, nitoke na 2000. Nikatoka na 2000. Nikaingia kwa wakanipatia shopping yangu na hiyo sound hiyo sawa hakukatalia. Hiyo alinipatia. Sasa kunipatia nikakuja. Vile nilikuja kwa nyumba nikakaa nikafanya huko, nikafanya PZ mwezi mwaka ilikuwa sasa miezi kadhaa. Nikakuja nikasema acha kazi ikae. Mimi sitaki tena hii kazi.
So uliona ni kama kazi yako ndio iko na mikosi mingi sasa.
Sasa nikaanza kuona kama ni si ati kuona ni ile sasa nimeenda nimefika job, alafu kuna yani ile kampuni itakangu ingie na kitu hata ikuwe ni chakula, kuingia na kitu yote ukiingia pale nani mpa hawezi. Sasa vile niliingia na ile, niliingia na hii, unajua saa nyingine ukiwa na homa ama kitunguu saumu ukikula kama uko na tuseme kama uko na nini fulani ila mimi na uanga hizo chemical. So nikaingia nayo watakangi pale kitu na nilikuwa na hiyo na ginger. So soja wenye walinisearch wakanipata nayo.
Nipata nayo akanipeleka kwa HR, nikaelezea HR. HR akanibeba akanipeleka kwa GM, General Manager Muhindi. Muhindi akasema sasa hii ndio inafanya mnataka kuna shida gani ati hizo. Akanitoa hapo akanirudisha kwa muhindi wangu sasa, manager wangu mwenye amenisimamia. Na huyo manager wangu najua kuna siku by the way kuna venye tulikuwa tumepitananga na yeye. Hata nikamsukumianga meza ni ile hasira. Sasa alikuwanga na hiyo crutch. So hiyo siku akanipatia SARS. Nikakuja kwa nyumba nikakaa nikaandika barua nikaenda. Akaniambia kwanza niandike ni disciplinary action letter, nikaandika nikapatiana. Hukupatiana. Nikafikiria sasa wananiletea warning letter. Kuja hapa akaniandikia summary dismission letter. So kuenda hiyo summary dismission letter, HR naye akaandika yake. Nimepatikana na bangi, nimepatikana na cocaine, yani kila aliandika tu, yani alihesabu nini, yani madawa za kulevya kama tatu: bangi, sigara na ingine ni cocaine. Sasa nikashindwa cocaine nimeitoa wapi? So vile nienda kwa HR mkubwa, sasa huyo ndio inakuanga final. Na nimeenda sasa na huyo HR juu yeye ndiye ananiescort mpaka kwa mkubwa. Kafika pale HR mkubwa na kuna wadogo wadogo maklaki nini wako pale. Nikaingia pale, huyo madam akasoma, alikuwa Mluya Mnyore. Akasoma hiyo nini, akasema, akaniangalia akasema, hizi vitu zote ndio unatumia, ulikuwa umeingia nazo aje? Nikamwambia uliza huyo HR. Huyo HR alikuwa Mjaluo, huyo mwenye aliniandikia hizo vitu. Muulize. Wakamuuliza akasema nilikuwa nazo. Akamuuliza alipita kwa security akaingia ndani akiwa nazo, ati yeye walimshika nazo. Wakaita huyo security alikuwa Mkisii. Kubali.
Akakubali.
Akakusema ni hivyo. Sasa kuna maneno akakuja ma HR.
Hakuambiwa alete hizo vitu.
Sasa hizo vitu, unajua mimi sasa nimetoka nimeenda.
Oh, okay.
Sasa unajua nikitoka nikishaenda nikishapatiwa suspension hizo vitu wenyewe wanajua vile wata. Si nikakuja nini au machero wengine wakasema hapana, mtu anaweza beba hizi vitu at once zote aingie nazo hapa ndani. Wakasema hapana, hapa kuna ki. Mimi nikaambia HR mkubwa usipoteze wakati. Juu sasa hapo ni wewe unajua ukikuwa tu ukiona tu kitu summary dismission letter, hii hainanga reverse. Hata ufanye aje imeshaikwa kwa system. Wewe unakwenda unaenda. Sasa mimi nikaambia nini, nikasema nikaambia nini HR. Huyo mwenye alinipeleka kwa HR mkubwa, hebu piga tu simu kwa gate, masoja wa gate kubwa wajue nato. Akaniambia pana, si ungoje tu hii barua utaenda nayo. Nikamwambia hapana, piga simu. Ama soja wenye wako hapo kwa hiyo nini ya kuingia kwa kampuni wakamwambia si utaenda na barua? Hapana. Nikamwambia tu wewe waambie wapige simu, mwambie tu apige simu. Akapiga simu kwa gate. So vile wali time siendi inafaa sasa akuja nipatie kwa mkono ndio niende. Mimi vile alikuja nayo nikairarua na nikamrushia, nikamwambia siku nyingine usiaifanyie hivyo mtoto wa mtu. Na nikaenda. Kufika kwa gate, unaenda wapi? So wamepiga simu ati yeye. Nikatoka nikaenda nikakaa kwa nyumba. Nimekaa kwa nyumba miaka miezi ilikuwa miaka nini? Miezi kama ilikuwa sema miezi kama tuseme tu mwaka. Hiyo mwaka ilikuwa 20 2021 yote nikakaa kwa nyumba. 2022 nikapata kazi ingine town restaurant. So restaurant nilienda kama steward. Kuingia pale kama steward nikaanza kujifunza kupika. So unajua town tena nikaanza kupata ile mkosi ya kushikwa. Ya kushikwa. Sasa town hadi just imagine, wacha sasa nikuchekesha. Yaani unaona restaurant ndio hii. Just imagine, yaani nianze kupiga hiyo story naweza kuambia siku ya kwanza nimefanya kazi, tumeanza kazi mimi kama steward, nikafanya usiku. Kuamka asubuhi nini unajua tu kanjo wakaingia tu shwa mpaka kwa kitchen, tukashikwa, tukazungushwa town yote. Boss ni alikuwa mzuri, ni Mkisii, akalipa kila mtu ngiri nne, nikatoka. Nikarudi nikafanya tena kazi, mwenye nilikuwa nafaa kuja anitoe hajakuja. Nikafanya 48 hours.
Hey.
Na sikulipwa, nililipwa normal lakini sikulipwa zingine. Nikakuja nikaenda kwa nyumba. Sasa asubuhi nikakuja job, jioni nikitoka kwa mlango ya hoteli hivi pale mwenyewe unajua hapo Mfangano hapo pale magari za Utimozi zinasimamanga hapo, hiyo Baraka Restaurant hiyo hapo tu ndo ninachukuliwa tu na makarao. Nini? Ati unapanga kuiba. Kuiba nini?
Unapanga kuiba, si ati umeiba.
Eh, unapanga kuiba. Bwana. Sasa kidogo si unajua ni hao sasa ni wale wa nini Kamkunji, si wa Central, wa Kamkunji.
Jamaa wakanitoa hapo. Ilikuwa tu sasa ni hiyo, unaona hiyo masaa yenye walinishika ni jioni. Ndio sasa inapanga kutoka. Mimi nikatoka tu, mimi nikasikukataa juu hata security alikuwa hapa akasema huyu ni mfanyikazi wa hapa ndiye anakuwa anaenda kwa nyumba hata hapana, huyu mtu ni mkora. Wale jamaa wenye wanakuanga hapa, kuna mavaitio wanakuanga, wasema hapana, huyu jamaa ni hapa ndani. Nikataa. Ngoja nikwambie, unajua nilizungushwa, nikafika pale, unajua pale Kips. Hapo Kips.
Eh, najua hiyo shule.
Kwa nifikishwa pale Kips.
Salama.
Kufikishwa pale Kips, nikaletwa mpaka hapa BS. Nikaambiwa, nikaanza kuulizwa, uko na pesa ngapi? Uko na pesa ngapi? Mimi nikasema niko sina kitu, ndio nilituma, maana tu nilikuwa natoka kazi. Kuna kakaramu kingine hapo kalitoka, kaliletwa, aliniita Mtiso, kuja. Huyo jamaa akakuja. Akasema bro, achana na huyo jamaa. Huyo mwenye alinishika ni Mkisii. Achana na huyo jamaa, leta hiyo mkono. Jamaa kanifungua pinga akaniambia toka uende. Si mimi nikakimbia. Unaona ameniachia hapa BS, sasa hivi nakimbia naenda. Na kuna wakora, kuna wale makora wako pale wanaanza kunifuata mbio. Kunifuata mbio, unaona hiyo Tembo Road. Hiyo Tembo Road. Nakuta pale makarao wamesimama hapa. Sasa baadaye tena wale ndio sasa ndio wamenishika hao wamerudi. Nimeachiliwa pale. Nikikimbia wao wanataka kuniibia. Fika hapa kumbe nao makarao wamejificha hapa kwa nini? Kwa hii nini ya magari hizi zinakuanga niko hizi za Githurai.
Za Githurai.
Hapo na za Mwiki. Hapo kumbe naingia sasa kwa maskari ndani. Tena tu mkamkuu. Sasa hapo kumbe nimejikaranga. Nawaambia, wakaniambia unakimbia nini? Naambia hapana, ni kunaweza hapa ulikuwa unanifuata mbio kwa sababu nilikuwa nakimbia. Ati hapana. Aiba. Jamaa kanipiga kofi na akanikalisha chini wakaniweka pingu. Bwana mimi nimekaa tu, yani nimekuwa tu mfungwa. Yaani kama ningeanza kupiga miaka zenye nimeshikwanga nikiachiliwa na huyu. Ni kama mimi yani ningekuwa mtu ule mfungwa mwenye anafungwa kama anafungwa kwenda Australia. Anakaa mwezi anarudi. Nikakalisha chini. Wakaniambia sasa ulikuwa unakimbia nini kama ulikuwa unajua. Nikauliza sasa mlikuwa mnataka waniibie, waninyang'anye. Jamaa aka nini? Jamaa wakakaa. Jamaa wakanisukuma wakataka kunipeleka Central Police Station. Nikamwambia pigieni basi manager simu muulize kama sifanyangi kazi. Nafanya wapi? Nikasema nafanya Baraka. Baraka wakaniambia unafanya Baraka Restaurant. Oh. Wakanifungulia. Nikapanda gari nikakuja. Nikafanya hiyo kazi, nikakuja nikakuwa sasa nikaanza kujifunza chef. Sasa mimi nikaanza kukua chef. Fanya hiyo kazi ilikuwa 20 hiyo December. Hiyo 2022 December. Hiyo mwaka ya kuvuka. Sasa unajua mimi ndio niko chef usiku peke yangu na steward wangu mmoja. Sasa kuna soja wanalitanga hizo manini, unaona hizo nini, soja wanalinda hiyo nini kutoka juu mpaka chini. Wanalinda mpaka hiyo nini yetu. So kumbe hiyo siku nayo kuna jamaa ilikuwa nataka wafunge basement hizi manini. Na huyu jamaa wenye wanatengenezanga simu kwa hizo manini ma store wanakunywa nini pale pombe yao huko ndani. Sasa huyo soja kukuja akaambia tokeni. Au jamaa wakakataa kutoka. Kidogo vile alitoka alikuja na vurugu. So unajua hii kitchen yetu tulikuwa tumefunga, sikuwa nimefunga side ya huku. Sasa nikasikia tu mzee anatoka huko akikimbia anasema nataka kunipiga, mnataka na wamekuja wakiwa ngapi? Watatu. Jamaa aliingia tu kwa kitchen tu hivyo. Sasa visu unajua ziko pale. Mafuta ndio hiyo iko hapo iko moto. Unajua hata mtu akisukuma huyu mzee ameanza kuingia. Tukijaribu kuunganisha. Bwana tuliona tu pisto watu wamebeba tu pisto hivi.
Hey.
Hivi. Sikia tu kila mtu chini, kila mtu chini, kila mtu chini, kila mtu chini. Yaani maskari wakamkunji. Sasa huyu nani wakamkunji si wa Central. Bwana, watu tumeanza kuvurugwa hapo. Na uzuri tena wanafanya hivyo kumbe walikuwa wamekuja kukula hapo ndani. Sasa tena ati sisi pia sisi wote tumeshikwa. Sasa tuende tuandike statement. Sasa manager anauliza sasa nani atapika hapa ndani? Na huyu ndio chef. Sasa chef ndio juu, yeye ndio sasa ndio mkubwa hapa, yeye ndio anatoka aende.
Kaponea hiyo time.
Sasa mimi ndio naenda. Hao wengine sasa watabaki. Sasa mimi ndio naenda kuandika statement.
Oh.
Sasa mimi nikaibidi tutoke. Kaenda. Mimi nikaandika nikaeleza kila kitu nikaachiliwa. So kuachiliwa hiyo kesi kumbe ilikuwa bado inaendelea. Juu huyo mzee alikuwa amepigwa vibaya. Alafu wale makarao walikuwa wameshaachilia huyo jamaa mwenye alikuwa amepiga huyu mzee.
Amepigana hao.
Sasa huyu jamaa akahamisha tena nini? Central akapeleka Kamkunji. Na sasa hao wasena amepeleka Kamkunji. Sisi sasa tu ilikuwa sasa ni kesi kuendanga, mimi nikasema my friend, mimi si security, hata nikaambia manager, mimi si security, mimi si, nikaachana na hiyo kazi pia. Kuachana na hiyo kazi Nikakuja nimekaa sasa hiyo 2022, 2020.
Leo kazi ulifanya miezi ngapi?
Hiyo sasa ni hiyo nienda na hiyo one year, full one year.
Oh, one year, okay.
Sasa January kaachana nayo. Haya, nikakuja nimekaa, nikakaa vizuri sana. Nikakuja nikaanza kufanya 2023, 2023 hiyo nilikuwa nafanya na hii kampuni nyingine ilikuwa ya nini, hii ya kutengeneza hizi ma nini truck, ni kampuni ya kutengeneza candle.
Oh.
Sasa ilikuwa ni nini, ilikuwa nini, kufanya hizo tu manini, yaani unatumia mashine manual, unatumia nguvu yako na ni piece work. Piece work ni unatumia manual. So mimi nikafanya kidogo kidogo, nikasema hapa hapana, acha ikae. Si hata kama ni shida acha ikae. Unaenda uende ubebe ile nini, wale wamepima ile nini, ile wax yenyewe ya candle. Ikitoka pale wanataka ikuwa 100% degrees Celsius. Hiyo kitu ya kumwagikia hii ngozi yote inatoka. Na wewe kukumbuka vile inakuanga na melt, ikikuangukia hapo unasikianga uchungu kidogo. Sasa hiyo kitu ikikumwagikia inakutoa ngozi.
Hampewi manguo za kuwa cover up.
Hakuna manguo pale, wewe mwenyewe ni kujipanga. Uko na msumeno, wewe kitu wanakupatia ni msumeno. Hiyo kitu ikikauka, hiyo candle ikikauka, utatumia nguvu zako zote. Hata kama ni kuenda lunch, akisha tu ikipoa, anza kukata hizo candle panga panga. Nilifanya hiyo nikaacha. Kuacha juu sasa nikienda rock, pia rock nimekosa. Kuna nyingine sasa ilikuwa ya kutengeneza hizi, huyo muhindi alisema ya kutengeneza hizi ma sijui nilikwambia kitu kama hiyo. Kuna ingine ya kutengeneza engineer, hizi ma engineer hizi ma workshop za kutengeneza ma spare parts za magari nini nini vitu kama hizo. Pia yule muhindi naye tena nimemfanyia kazi ya customer, lakini pia yeye tena amenitusi. Ati mimi ni mjinga sijifikiri. Nikaweka hizo vitu chini nikamwambia sawa, fanya hivi. Nipe pesa yangu au nagonga na chuma hapa.
Hey.
Nipe pesa yangu. Alafu the matter was alingeniweka kwa shida. Shida ingine ameniambia nimtafutie msichana wa kumfanyia kazi pale. Anachukua wasichana, ukimpelekea msichana anataka nini amwambie alale na yeye. Unajua sasa msichana nimempeleka na alikuwa mzuri, ikabidi akaniambia baada ya kukosea huyu mtu anaweza fanya mshikwe, wacha mimi nie. Yeye ameenda kwa ofisi. Sasa hii hasira bado niko nayo. Naenda kwa ofisi, ameongelesha msichana, anamwambia hati wewe sasa kitu utakuwa unafanya wewe utakuwa unanishika mbele, si ndio? Na mimi nafanya nini? Mimi naingiza vidole nasikia vizuri. So msichana akakuja akanielezea, akaniambia sitaki hii kazi. Akasema kama ni hivyo mimi naweza enda kushitaki huyu. Nikamwambia hapana. Kama ni hivyo wewe wache kazi wewe. Hiyo kazi nikamwambia tuende kwa ofisi nilipe pesa yangu. Kwanza unajua uko na makosa ingine. Kufika kwa ofisi akaniambia unataka kwenda, nikamwambia eh, nikamwambia nipatie pesa yangu. Akaniambia pesa yangu zilikuwa 2000 za siku zenye nilikuwa nimefanya. Si nikatoka. Nimekaa ikafika 20, ilikuwa hii mwaka tu. Ilikuwa tu hii mwaka. Nikapata kazi hapa Machakos. Hii Machakos hii hapa tu Machakos hapa, hii kampuni ya manguo ya Mchina. Sasa hiyo kampuni ya Mchina, kumbe mwenye nimekuta ni ule HR wa mwenye alinifuta.
Alikuvutanga huko.
We, sasa ndio ako huko. Na hiyo kampuni ni ya Wachina. Na kazi unasikia kutoka hapa mpaka Machakos unaelewa ni pesa ngapi. Alafu mtu ananiambia nafanya kasho.
But sasa hii ni pesa ngapi kutoka hapa hadi Machakos?
Kutoka pale, kutoka hapa mpaka tuseme kutoka hapa mpaka City Cabanas ni 60. Kutoka pale City Cabanas mpaka Machakos 250.
Oh, okay. So ni around kitu tuseme tu 350.
250. Eh, 350. Kwenda hiyo ni kuenda, kujarudi. Sasa mimi nikaenda. Kafanya nikaenda akaniona na akaniuliza barua, nikaona barua nyingine hapo nikaforge. Sasa sitaki kupeleka ile nilishararua nikaforge. Mimi nikampelekea. Akaniambia niingie, nikaingia. Si unajua sasa zile machine si kama za hapa EPZ. Zile za China ni automatic. Wewe ni hesabu. Tumia hesabu. Kama ni kompyuta, tumia hesabu kucalculate kufanya kila kitu. Si unaona sasa nimefanya hizo vitu tunafanya, mtu ananiambia busy work. Na mimi nataka nitoke Kayole naenda huko. Na mimi sipendi kulala kwa mtu. Hiyo ndio kitu mimi kwa maisha yangu yote. Sijai lala kwa mtu. Hata ili nilale nje lakini kwa mtu mimi siwezi. Na tena kukula kwa mtu hiyo mimi sitakaa, siwezi. Sasa kuna beshte yangu alikuwa ananiambia twende tulale, nikamwambia hapana. Mimi sijai lala kwa mtu. Hata ubebe chakula ukuje nayo kazini unipatie mimi sikuli.
Siwezi kula ya kweli.
Siwezi. So mimi acha tu ning'ang'ane na hali yangu.
So mimi nikafanya kazi siku ya kwanza, tukafanya wiki moja, tukalipwa kikasho. Ai! Nikasema hapana. Alafu tena unaona hapo mahali tunafanya, kabla ufike Machakos siku huko nyuma kuna kampuni ya Ruto iko pale ya kutengeneza hizi simu Samsung, bado na TV ziko pale, maskari wanalinda pale. Sasa unapata kumbe wale maskari tumejuana nao, unapata za nyingine anaweza niokolea ama mimi nimuokolee. Alikuwa Mluya, akiniokolea mimi namuokolea, akinipatia kama amepata mshahara naweza nikijenga hata kama 200, na mimi nikipata namjenga pia, yeye anakuanga ana pia aishi kwa kambi, yeye pia amerenti nyumba. Sasa ilikuwanga ni hivi. Hiyo ilikuwa siku mvua ilinyesha, unakumbuka mvua yenye ilinyesha mafuriko pale nini? Hiyo siku nilifika River Bank hapa, nikapata hiyo nini, maji ilikuwa inataka kufloat juu, tukapita kufika City Cabanas, tukachukua gari. Naona Mombasa Road pale at river, ile mto maji imechapa mpaka huko kwa ukingo juu. Sasa ni Mungu tu anatusaidia tutupite pale, tukapita. Kuangalia pale kuna nini na kuangalia hizo kampuni zote za nini, hizo nini zote gas nini zote zimefagiliwa na maji, mpaka container hizi container zimetolewa na hiyo maji. Tukafika nini, tukaenda mpaka tukasema Mungu ametusaidia, tumefika jioni, hiyo mvua ikaanza. Kuna jamaa mwingine Mkamba alikuwa electrician, kumbe amekosana na Mchina na ameresign. Na kuresign, unajua ile kampuni kila kitu ni automatic, kila kitu ni stima. Unajua jamaa chenye alifanya, nenda kaenda ka disconnect stima, yani mvua ikikuja ikilipua ichome kila mtu ndani. Na unajua bado hiyo kampuni pia maaskari wanani. So Mungu tu ndiye alisaidia, tuseme tu ni Mungu kama alisaidia. So vile mvua ilikuja, tulisikia tu ta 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 ta. Kila kitu yani vitu zinalipuka. Kwenda kuangalia, kumbe huyu jamaa vile alidisconnect, kumbe hakuwa amenini vizuri. Angekuwa amefanya kila kitu hapo, kila mtu angekufa. Na huyu jamaa akabidi ametoroka, ameruka na ameenda. Kwenda maaskari wakaanza, kama maaskari ndio walikimbia, sasa na sisi tungevuka. Kwa hao ndio wako pale wako na bunduki na wamekimbia. Sisi ndio tungekaa. Kila mtu pia yeye atoke sia. Sasa kesho yake wakakuja akaanza kuandika ma statement. Mpaka ikikuja ikawekwa kwa nini? Ikikuja ikawekwa kwa Taifa Leo, nilipatanga hiyo kitu. Huyo jamaa mpaka niliacha pale nikitoka huko alikuwa amemwacha kama mtafuta. Sasa kitu kingine ilikuja mara wasi ni katikati hiyo job. Sasa ni hii. Yaani pusi ziko pale ndani za wa China. Na mimi nachukianga pusi. Nachukianga nyoka. Sasa nilikuwa nauliza hizi ni za kazi gani? Tuambie hizi ni chakula ya hawa. Sasa hizo nyoka ni mimi, unajua nyoka kweli, mimi na nyoka mimi tumepata nani?
I know.
Sasa hiyo siku tulikuwa nabeba fabric na kaipata. Nikarusha pale hizo manini zote na nikatoka mbio. So mchina kuja wakauliza sijui nini nini, nikamwambia ati nimerusha lakini imeenda.
Uliua chakula.
Mimi siwezi nikapiga nyoka, siwezi nikaipiga. Haya, pusi ndio hizo zimepupukwa hizo material material material. Unaona? Sasa uwezi ukafanya nini? Uwezi ukalaze ukinuka hivyo.
Tukimalizia.
Sasa kutoka hiyo siku mpaka wa leo mimi bado niko kuna vitu zangu nafanyanga mwenyewe. Vitu zangu nafanyanga mwenyewe. Lakini mimi kitu naweza ambia mtu bwana, hii Nairobi tulikuja sisi wote tulikuja kutafuta, lakini unaweza kupata situation yenye haujui. Mimi ndio kitu naambia hao watu wenye wamesema sasa hivi wenye wanatazama hii video leo, mpende msipende, mwende mtafute mtu mwingine mwenye alishaikuwa huko. Kama atawaambia kitu yenye nasema hivi na ama atawaambia opposite, huyo mtu hayuko kwa Illuminati. Na mtu mwenye hajashikwa hashikwa kila siku.
Ulikuwa na mikosi.
Mimi nilikuwa na mikosi mpaka unajua mimi jina langu sasa hii nickname huko tukienda na baba dogo, mimi naitwanga Kayole. Juani nilikuwa natoka Kayole na napenda kushikwa. Mimi ni mtu wa kushikwa kila saa. Sijafanya makosa mimi nashikwa. So mimi naambia watazamaji, mimi hiyo ndio situation nilipitia. Na ni vitu mingi zenye hata ningekuwa na nikianza kueleza nifike mahali niseme nilifanya hivi na hivi na hivi na hivi, itakuwa bwana ni story. Lakini hii yenye nimewaambia hii ya kushikwa na hiyo Illuminati na vile nilianza live vile ilikuwa, mimi nataka niambie wale wenye walisema ati ni maneno ya nini, sijui hata ulipata, sijui ulipata ni mimi sijui views walikuwa wangapi.
Ya jaba.
Lakini mimi nasema hao watu mkirudia ya pili, hii ni episode nyingine ya pili. Nataka mfanye hivi, mtafute mtu mwenye ako kweli. Wacheni na wale watu wenye wanawadanganya.
Unajua mtu mwenye anakudanganya ni ule mtu mwenye atakuja akwambia mimi nimekuwa kwa Illuminati. Na ukianza kumuuliza umepitia shida gani, hata ukianza kumwambia hizo ni kutoka kwake inakuanga rahisi, atakwambia hata mimi nimaliza siku moja nikatoka. Hiyo si hakukuwa kwa Illuminati, hiyo tu ni mapepo za kwao, si Illuminati. Lakini mimi story yangu naweza ipata kwa familia yangu, zile chache zenye nilikuwa naenda mpaka zote mpaka wa leo, wakiniangalia wananiulizanga kama tu unatembeanga, Mungu ako nawe. Juu sasa mimi nilienda kuponea ni mbali, si hapa. So wale wenye walikuwa wanasema hiyo si hiyo, kama ni story ya jaba, enda uingie Illuminati, enda hapa tu, hapa hii Hurlingham hapa tu, hapo nyuma wako tu. Lakini mimi sikuenda huko, mimi niliingizwa na mtu. Wewe ukienda huko unaenda kutafuta pesa, na mimi sikuwa nimejua naenda kutafutia mtu mwingine pesa. Yeye alitajirika na saa hii ako maisha yake, hata hatujai kutana mpaka saa hii.